Sema hivi, kama ananisikia mechi ya tarehe 3 hakuna, tukae nyumbani sisi tukafanye kazi. Kuna mechi toke wapi mwana wewe? Hamna mechi pale, kuna mechi toke wapi? Mimi siendi ndugu yangu, nikatafute nini? Mimi unaona t-shirt ya Yanga imeandikwaje hapo?
Daima mbele mbele.
Daima daima. Sasa nitarudije nyuma mimi sasa? Daima mbele nyuma mwiko. Mimi nafuata wazee, mechi tarehe 3 siendi ndugu yangu. Mimi hata kama nimekubaliana wale wazee nani wale wanaosema kwamba kuna mechi hiyo uliosema huyo katamka nani anasema kwamba kuna mechi tarehe 3, waende wenyewe, mimi siendi. Ndio nikatafute nini? Mimi kiingilio ambacho nitilipa tarehe 8 kuangalia warm up kwa shilingi 10,000 imetosha. Siendi mimi tarehe 3, nakaa nyumbani nafanya kazi mimi.
Unapata burudani.
Burudani ipi?
Sio kuangalia wewe hapo.
Simba nataka tukapigia makofi tu wanavyokabidhiwa kombe. Hakuna kitu kingine pale. Na lazima ukiwa kwenye maisha lazima uwe na wivu.
Wewe inakuuma.
Miaka 4 sisi wenye nchi hii tunakosa ubingwa, wewe una wivu. Mimi unaambia hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu anasema kwamba ukitaka uendelee ndani ya nyumba, kakae nyumba yenye umeme. Mwezi akinunua sabufa kiliskadi na ungurumo, wewe unapata wivu na unaenda kununua sabufa.
Sasa kama mtoto wako hana akili, si unampenda hata
Akinunua mziki unaitwa B52, wewe utapata wivu utaenda kununua. Kwa hiyo mimi Simba hata mimi mwenyewe na wivu, miaka 4 mfululizo tunazomewa mitaani humu, wewe bado unang'ang'ana tu kwamba eti twende tarehe 3.